Na wakulima katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kutumia njia mbadala za kilimo ili kupunguza kiwango cha tindikali kwenye udongo, jambo litakaloboresha mavuno ya mazao yao. Akizungumza baada ya kuzindua ripoti ya utafiti wa udongo katika kaunti hiyo, afisa wa hazina ya Kenya Market Trust Michael Kamau alisema kuwa ripoti hiyo imeonyesha kuwa hali hiyo imeathiri mno mavuno. Kauli hiyo imeungwa mkono na naibu gavana wa kaunti Charles Ngome pamoja na waziri wa kilimo Matthews Makanda. Wanahoji kuwa kwa ushirikiano na wadau watahakikisha wakulima wanapata mwelekeo bora kwenye kilimo. Naye waziri wa biashara Gregory Naulikha alisema kuwa sasa kaunti hii haizalishi chakula cha kutosha, akisema juhudi zaidi zinastahili kuwekwa na wakulima.
Chains to ensure that they are able to get sufficient food. Then
Mazao yetu kwa miaka mingi imekuwa ikididimia. Tunakazana, tunalima, tunapanda, lakini hatuvuni kwa kiwango ambacho kinachotakikana. Hii inatokana na mbolea ambayo tulikuwa tunatumia bila kufanya utafiti. Tunahitaji kutumia mbolea aina gani na udongo wetu una taabu gani? Sasa huu utafiti umefanywa, tumeambiwa kosa la kwanza, dosari ya kwanza, tumetumia mbolea aina fulani ambayo inaongeza asidi kwa mchanga, na tunapoongeza asidi kwa mchanga inaharibu mimea yetu, haimei kutupa mazao ambayo tunataka.
Udongo mwingi ni acidic, so wana recommend kwamba wakulima waanze kutumia lime, na hiyo mambo imekuwa inaendelea kwa muda, na hiyo study ilikuwa inakuja kuuliza mbona wakulima wetu wengi hawatumii lime. So tumekuja hapa, tumeangalia hiyo report, tumeenda through report, tumemake recommendation.
Tunawahimiza wakulima wetu tuweze kushirikiana na taasisi za utafiti kama vile KEPHIS na KALRO waweze kutupa taarifa na habari ambayo inahitajika, maofisa wa agriculture, ili tutumie bidhaa ambazo zimekaguliwa na zimependekezwa kwa kaunti yetu.